Yenye majimbo 238 ikiwemo jimbo la Arumeru Magharibi, yenye halmashauri 184 ikiwemo halmashauri ya Arusha DC, ikiwemo na kata hii, ikiwa na kata mkoa huu na kata 160 karibu na saba, na yote inahitaji umeme, barabara, maji, na Tanzania nzima kilioni hiyo. Hivyo serikali yenu inapokusanya ile kodi kidogo kidogo ndio inagawa kama ambavyo mnaona, ambayo baadaye tutataja katika miradi ambayo tumeshaleta katika kata hii ya Musa. Hiyo ni kazi namba 4, kufuatilia, kuisimamia serikali. Najaribu kueleza haya ili muyaelewe, kwa sababu mkielewa, kumpiga mbunge ni sawa unajipiga mwenyewe mkuki mwananchi. Ukimpiga diwani ni sawa unajipiga mwenyewe. Ukimpiga mwenyekiti hapa kwa sababu hajatekelezwa mradi fulani, labda kwa mambo mengine, ni kama unajipiga mwenyewe, kwa sababu mmempa kura zenu mbunge kama ndio nyie, ndio tafsiri ya kunichagua mimi au mwenyekiti au diwani au mheshimiwa rais. Nchi hii wanapigiwa kwenye kura ya rais, wanapigiwa watu watatu: rais mwenyewe ambaye ndio nembo ya nchi hii, ndio raia namba 1 wa Tanzania. Mnampigia mbunge, raia namba 1 kwenye jimbo, mnampigia diwani, raia namba 1 kwenye kata. Kwenye kijiji raia namba 1 ni mwenyekiti wa kijiji, raia namba 1 kwenye kitongoji ni mwenyekiti wa kitongoji. Hao ndio watu ambao ni mawakili wenu. Sasa kama una kesi unampiga wakili wako, atakutetea? Wakili si anakata tamaa? Na wauliza nyie, si mnajua atejo kama ni ato lakili lino litibukor kesi pikila ni ngokor kesi wela alimbaki nono tembelo laki mwi ningi lar iloita aishinda ilo kesi, hawezi shinda hiyo kesi. Kwa hiyo leo ukimpiga diwani kwa sababu mradi fulani unatekelezwa au barabara ni mbovu, ukampiga mbunge au sijui ukampiga mwenyekiti, utakuwa unajipiga mwenyewe, unampiga wakili wako, unamkatisha tamaa. Anaona kama sasa nahangaika nini? Hata yale yote aliyopangwa sihangaiki, namaliza muda wangu naondoka. Gibson hapa amekaa miaka mingapi? Mmewahi kumuona? Si miaka 5? Mmewahi kumuona? Mmemfanyaje? Si ameenda kwao? Je, mbona kwani mimi sina kwetu? Na mimi ningenyamaza tu ningelala. Miaka yangu 5 inaisha. Na hosero. Ketie ndoroni. Kikuna sijai kilikuwa.
Bypass.
Pookin entoki natum ena natejo ele tung'ani eng'oki. Ina taata tikaja. Eng'oki atum amu ore dee emoti. Mee ina ake naimie nkuti pejo hoo mikinepu ore ene pejo iltung'anak mama akeyie amu eng'oki emoti ina natalang'a. Kwa hiyo ndio maana nasema mkiwa mnazungumza maneno yenu kwenye vijiwe na kwenye mikusanyiko, tujirudi. Tenikiut kajali kituta mokuni. Kwa hiyo muelewe kazi za mbunge ni zipi, ni hizo. Nikishaielezea serikali kwamba wananchi hawana barabara, hawana maji, hawana umeme, hawana hospitali, ni jukumu la serikali muhimili watatu kutekeleza hayo mambo. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuendelea kupiga kelele kwa niaba yenu, na wala sio mimi ndio nazuia barabara, sio mimi ndio nazuia maji, sio mimi ndio nazuia umeme, hapana. Na nikasema uwezo wa serikali kukusanya kodi ili iweze kugawanya nchi nzima. Najaribu kufafanua haya ili tuweze kuelewana vizuri. Nitakapoingia kwenye mambo ambayo yamefanyika kwenye kata hii ya Musa muelewe. Leo katika ziara yangu leo ni kata nadhani ya 8. Kata ya 8 tangu nitoke bungeni. Nimesema nikiwa Dodoma mtajua. Bunge likiwa naendelea ujue niko Dodoma. Bunge likifungwa nikija napanga ratiba ya kuzunguka. Juzi nilikuwa Bwawani, nilikuwa kule Sokontu, nimeenda kule Kimnyak, nimeenda kule Oljoro, nimetoka huko kote na changamoto ni nyingi. Kuna ambazo tumezitatua, kuna ambazo tumezichukua. Na hali kadhalika leo niko hapa kuwasikiliza na ninyi kama wananchi wa Likamba na kata ya Musa kwamba changamoto ambazo zipo ni zipi. Japo najua kuna changamoto ya barabara TPRA Likamba Musa, najua kuna maeneo yameharibika sana, hayo na majibu yake. Lakini pia masuala ya umeme, kuna maeneo mengi ambayo yameshapata umeme. Nilishaleta watu wengi kule kwa Lobebek, nimeleta watu na nimekuja siku hiyo, nimekuja saa 12 nakumbuka, tukazunguka na wale watu. Leo si wana umeme?
Wanyooshe mkono ambao wanasema wana umeme kule. Si kuna umeme kule? Haya, hapa Nazareti, yule Galilaya, yule mwinjilisti, yule mama walikujaga mpaka nyumbani kwangu, na mimi nikafunga safari nikaja mpaka kanisani, tena nikanywa na maji sijui na chai kanisani pale. Nikaja na watu wa TANESCO wakapima hilo eneo lote hilo lote. Ilichukua muda kupatikana, lakini ujue lazima unapopanga mipango unatafuta na lakini baadaye leo si wanayo umeme, si imewashwa juzi? Makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hata leo yale maeneo ambayo umeme haipo, nina hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itafika. Swala ni muda tu, kwa sababu tuna dhamira na nia ya kufanya hivyo. Leo ningekuwa na uwezo wangu mimi binafsi, ningesema tu kila mahali kwenye hili jimbo umeme yote ijae, kila mahali ambapo hamna maji, maji yajae, lakini uwezo huo haupo na hakuna kiongozi anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo nitakwenda kuwapa nafasi niwasikilize kabla sijasema yale ya mwisho ambayo nimeyaandika hapa.